Bana, unajua jana nakumbuka uliniuliza, uliniambia bana kuna mtu anaitwa Jonathan Ikangalombo kwenye tetesi tetesi, ukasikia ukaniambia umesikia bwana Vita wanalalamika, wanasema bwana
Ikangalombo huyo.
Malizia jina lake la mwisho lile Kapela.
Kapela, Jonathan Ikangalombo Kapela.
Kapela.
Kama alivyosema Nila.
Ndio.
Nila kana niambia bwana nimesikia tetesi tetesi kama huyu jamaa yupo Tanzania na anahusishwa kutoa Yanga. Unajua hizi ni tetesi na Sports Venue huwa tunapenda kufuatilia sana.
Ndio. Sana.
Sasa kuna mtu mmoja yani Nila kaniambia bwana ameambiwa huyu ni mchezaji wa Vita wanamtafuta, aonekani mchezaji wao amekimbia, anatajwa kuja Tanzania. Bana mimi nikamwambia bwana hii story tuiache tuende nayo kesho. Nikamwambia sasa mimi ngoja nifuatilie. Kama kawaida nikapanda ndege hadi Kinshasa.
Ndio.
Kinshasa si ni Kongo kule.
Kongo hiyo.
Basi taarifa ikufikie. Jonathan Ikangalombo kweli hayupo Kinshasa ndani ya kikosi cha AS Vita. Lakini huyu mwamba kwa jinsi tetesi zake zinavyosema anakuja Yanga. Huyu ni pacha wa Mpanzu bwana msimu uliopita. Mpanzu alikuwa anacheza juu kidogo, wote huyu anatokea upande wa kulia. Ni fundi sana, anajua kuweka mpira nyavuni vilivyo. Huyu jamaa Vita hawana mamlaka naye yoyote yale. Sio mchezaji wao. Yupo kwa mkopo ndani ya kikosi cha AS Vita. Ina maana kama Yanga wanaenda kumsaini huyu mshikaji. Umeona? Wanaenda kumchukua kutoka klabu ya Standard ambayo ipo daraja la kwanza Kongo. Ina maana Vita hata wapige kelele wafanye nini, huyu sio mchezaji wao. Umeona? Hana mkataba na AS Vita isipokuwa anacheza pale.
Okay.
Unajua Kongo watu wengi hawaelewi. Timu za wachezaji wengi wa Kongo, mfano Vita Club ina wachezaji wanne tu wa kwake. Wengine wote sio wachezaji wake, ni kama ilivyokuwa Elie Mpanzu au Kinzumbi. Kinzumbi si alikuwa TP Mazembe.
Ndio.
Anaonyesha na mkataba wa miaka 5, lakini alikuwa ni mchezaji wa Real Kinshasa. Wenye ITC ni Real Kinshasa. Wao ndo wanamwambia bwana wewe ondoka Mazembe, nenda kacheze nani?
Yeah.
Sifaction sijui wapi uko, nenda kokote kule nako sisi tunakotaka tunakupeleka sisi, kwa sababu ni mchezaji wao. Wachezaji wengi wa Kongo wapo hivyo. Timu ambayo inakuwa na wachezaji wake wengi Kongo ni TP Mazembe. Japokuwa ina hao wa mkopo inakuwa nao kama kina Kinzumbi, umeona?
Yeah.
Lakini huyu bwana Jonathan, yani ile taarifa ya kusema Vita Club wanamtafuta, sijui nini ipuuzwe. Kwa hiyo kama wananchi,
Lakini kweli Yanga wana
yeah, tetesi zinasema hivyo. Yani tetesi zina
kweli yuko Bongo hapa?
Tetesi ndo zinavyosema.
nasikia mambo yupo Bongo.
Kwa hiyo Vita wanapaswa kuwa wakimya tu kwa sababu hata Daring Club Motema Pembe nao si walipewaga kwa mkopo huyu jamaa.
Tetesi ndio zinasema jamaa yupo Bongo.
Walipewa afu baadaye akaenda Vita.
Bana, sawa, tunarudi na tutaangalia kwa kina sana kuhusu hapo. Tuenzetu kwenye dunia mpya.
Labda kwa Simba wana Ali Salim pale, wana Musa Kamara, wana Hussein Abeli.
Hussein Abeli pia.
Yani nikizungumzia experience, Ali Salim ameshacheza mechi nyingi za kimataifa kubwa.
Yeah.
Na maana unaweza kumweka langoni akakupa faida kubwa. Wana Musa Kamara, wao wanamuita Spider.
Yeah.
Mimi naheshimu uwezo wa Aishi Salum Manula, ni golikipa mzuri, lakini kwenye levels wakati huu yani Manula hamwezi Musa Kamara.
Ndio.
Yani hiyo kwenye uhalisia.
Kwa sasa hivi.
Yes, Manula ni golikipa mzuri sana, lakini kuna vitu vingi yani kwenye modern football hii ya kisasa ambayo walimu wengi wanaenjoy kuwa na magolikipa aina ya Musa Kamara. Yani kuna muda anakuwa kama mlinzi wa mwisho mwenyewe, atakuanzishia mashambulizi. Yani we atafanya saves za kutosha. Yani kivyovyote vile hata wewe leo hii ukienda Simba ukawa ndo kocha, una Aishi Manula hapa, una Musa Kamara hapa, lazima Kamara atakuwa namba moja wako, afu hao wengine watafuata. Yani kwangu mimi si wamesema ameumia, ni sawa kama ameumia ama yani ana tatizo lolote lile, asingeweza kusafiri kama ana tatizo.
Ndio. Ndio.
Lakini kuniambia mimi Aishi acheze mbele ya Kamara ni uongo. Yani Kamara kwa performance yuko mbali sana. Yani amemwacha kwa nani, kwa Manula.
Ndio.
Mwangalie anapocheza crosses, magolikipa wengi wa Kitanzania crosses zinawasumbua. Kamara ni mzuri sana kwa staili hii. Mwangalie anacheza mipira ya chini, ana uwezo wa kuanzisha mashambulizi mwenyewe, 1v1 atacheza. Yani ni vitu vingi anavifanya. Umeona? Kwa hiyo kwangu mimi Kamara kwa Simba, ukizungumzia kati ya hao magolikipa wawili, Kamara anastahili kuwa golikipa namba 1 pale Simba kwa performance yake. Yani inaonekana hakuna, yani siamini hata kama kuna shabiki yoyote wa mpira huyu ambaye anajua mpira vizuri atampinga Kamara. Hebu ashumu mechi iliyopita alivyokuwa anacheza kama sweeper. Magolikipa wengi wa Kitanzania ile style hawaiwezi.
Yaani Kamara anaruhusa kabisa, ananusa hii hatari hii. Mpira unadondoka nyuma wa walinzi wake, huyu hapa anakuja kuondosha. Hasa Ashumu unakuwa na wale golikipa ambaye anabaki amesimama tu muda wote langoni. Si ndio mipira yote na kuinatua kwa mshambuliaji, mwisho wa siku aje asave akiwa golini ama anakuja kuokota mpira nyavuni. Kwa hiyo to me Manula bado, yani Manula kwa levels ameachwa na Musa Kamara, na ndio maana Musa Kamara amekuwa golikipa namba 1 kwenye kikosi cha Simba.
E bana, sawa. Manuel Mwayumbo umeliweka sawa sana hii.
Ujue ni kazi ngumu sana kukiongelea kitu ambacho hakina official statement kutoka kwenye klabu inayomiliki mchezaji. Kwa hiyo yeye Kagoma amefuta. Ujue Instagram haihalalishi kwamba Yusuf Kagoma ni mchezaji wa Simba. Kinachohalalisha kwamba Yusuf Kagoma ni mchezaji wa Simba ni ile mikataba ambayo ameingia baina yake na Simba ambayo inahalalisha kwamba yeye ni mchezaji wa Simba. Kwa hiyo leo hii Kagoma ana haki ya kufanya chochote kile, kwa sababu kule ni social networks, anaenda kuposti tu vitu vyake ambavyo yeye anaviona anavipenda, anaenda kuandika utambulisho wake.
Lakini Nira, hata kocha wa Yanga hujui alianza hivi hivi, alianza kufuta baadaye akaja kuagwa.
Sawa, alianza kufuta, lakini leo hii unaweza ukatoka mbele za watu ukasema kwamba Yusuf Kagoma ametofautiana na Simba. Kesho na kesho kutwa ukija kumuona anaingia uwanjani anacheza, utaongea kitu gani? Kwa sababu ni kitu ambacho bado hakina statement yoyote kutoka kwa klabu kwamba kuna taarifa ambayo imetoka Yusuf Kagoma na tatizo na Simba Sports Club, au kuna kitu ambacho wamefikia Simba Sports Club na Yusuf Kagoma. Kwa hiyo masuala ya kimitandao yanabaki kuwa ya kimitandao, yani masuala ya kimitandao hayaingilii utendaji wala mahusiano ya mikataba ya wachezaji wa timu fulani na timu fulani, kwa sababu kule ni mtandaoni, na kinachothibitisha kwamba Yusuf Kagoma ni mchezaji wa Simba ni mikataba ambayo ameingia yeye na Simba Sports Club. Kwa hiyo hata wewe leo hii Isa Suleiman unaweza sehemu yoyote ile ambayo unaitumia wewe kwenye mtandao wa kijamii ukafuta kwamba bwana mimi ukaamua tu kuandika Isa
Alafu ukatoa.
alafu Suleiman usitoe. Je, huyu Suleiman hatakuwa babako kwa sababu hujaandika Instagram?
Hivi Kagoma jana si alikuwa mazoezini Nira?
Yes, picha za mazoezini zilimuonyesha akiwa na train. Kwa hiyo lazima kuwa kuna official statement. Bila official statement kutoka kwenye klabu hauwezi ukahalalisha kwamba Yusuf Kagoma ana tatizo na Simba. Mimi ninachoamini Yusuf Kagoma bado ni mchezaji wa Simba, ni mchezaji halali ambaye ana mkataba. Kama kuna taarifa nyingine yoyote ambayo itakuwepo, basi tutaijua, ni swala la muda.
Isi ikawa anatutengenezea trending tu hawa, wakirudi kutoka kule huyo kashapachika pale. Si unajua Kagoma naye kuna nani sakata sakata lake lile.
Inawezekana yoyote yale.
Ila tusiamini sana, yani tusiwe serious sana na mitandao. Mitandao kuna watu wana lifestyles mbili. Yani anavyoishi kwenye maisha yake ya mitandao ni tofauti kabisa na maisha yake ya uhalisia akiwa nje ya mitandao. Kwa hiyo nadhani tusiamini sana, tusubiri tu kitu ambacho kitatokea kama kweli anaondoka kwenye klabu ya Simba au yupo. Na unajua hata hawa wasanii wengi wa Marekani, Nigeria na hata Kenya, msanii akielekea kufanya jambo kubwa, labda anatoa album, wengi wao huwaga wanaficha picha zao wanafuta picha zao zote. Hata Nyashinski naye kipindi fulani wakati anataka kutoa album yake alifuta picha zake zote na anakuwa anaanza upya.
Kwa hiyo unamaanisha nini yani Nashon Mwambande?
Sometimes huenda ni mudi tu, yani labda tu mudi ya mchezaji leo anaona afute picha zake aanze kuposti picha upya. Labda hizi picha kwa sababu amefuta picha zote, ila ile picha yake ambayo ipo kwenye profile bado amevaa jezi ya Simba. Sijui umeiona vizuri? Ehe, amefuta picha zote ambazo amepiga, na hizo alizofuta ni hata zile ambazo alikuwepo wapi? Alikuwepo Fountain Gate. Sawa? Ehe, sasa hivi yuko katika klabu ya Simba, amefuta picha zote, lakini ile picha ya profile bado yuko na jezi ya Simba. Kwa hiyo sometimes kwenye mtandao, kwa kuwa ni mtandao wa mtu, chochote kile anaweza akakifanya. Kikubwa tu ni kuendelea kuwa na subra na kusubiri taarifa rasmi, lakini naamini na shauri tu kwamba tusiwe serious sana na hii mitandao.
E bana, sawa, nitumie walau dakika 2 hivi ni.